Yes, mambo vipi my people? Hope mtakuwa mko poa na wazima wa afya kama mimi. Nataka niwakumbushe tena yule tapeli wa Facebook ambaye anatumia jina langu la Dnyota Travel Agency anaendelea kuwatapeli watu. Naomba tusaidiane kuiripoti peji yake, nitaitagi hapa, tusaidiane kuiripoti ili iweze kufutwa. Na pia kama utakuwa unamfahamu huyo mtu, na milioni hizo mbili, na milioni 2 ambayo nitakupa kama zawadi ukiweza kunitafutia huyo mtu na kumkamata huyo mtu, kumjua kama ndio yeye, ila nataka evidence kama kuhakikisha ni kama ndio yeye. Kwa hiyo kama unamfahamu, ni rafiki yako au mnafanya wote kazi, naomba mgeuke na kupa milioni hizo mbili ili niweze kumkamata, kwa sababu kama kashawadhulumu wateja wangu wengi sana, kashafanya utapeli wa hali ya juu, na pia kashaniharibia mimi mwenyewe jina langu sehemu nyingi sana. Ehe, kwa naomba tusaidiane ndugu zangu tuweze kumpata huyo mtu ili tabia ife na tuikomeshe kabisa. Na pia waambie na wengine kwamba Dnyota page yake sio ile mnaoifuatilia, maana watu wengi wanaifollow kila siku, watu wanamtumia pesa, malalamiko anayopata kila siku, alafu pia anatumia namba ya nje, kwa hiyo anajifanya kama anakuwa kwa mgumu yani kupatikana. Lakini sema tunaendelea bado kumnyemelea polepole, tutamshika tu. So unajua zile za mwizi wanasemaga 40, basi ile siku 40 itafika, utakimbia kimbia au atakimbia kimbia, lakini zile siku 40 ikifika tutakushika ndugu yangu. Tutakushika, tutakulipisha vitu vyote na utalipa, na sitokusamehe yani, kaa ukijua hilo swala, sitokusamehe. Kitu cha kufanya ni kikubwa sana. Yaani tayari nitumie hata milioni 20 nikusake kokote ulipo, nikukamate. Na nikushtaki. Kwa hiyo yani kuwa makini sana na vitu ambavyo unavifanya yani. Kwa sababu watu wamebrandi kampuni zao muda mrefu sana kwa uaminifu mkubwa, wewe unakuja unaharibu tu kiurahisi urahisi hivyo. Haya, unachokitafuta utakipata. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, tuko pamoja, niko ofisini sasa hivi, Dnyota Travel Agency. Tuendelee kuchekiana kwa process za visa na mambo yetu yote mengine, document, kila kitu, tuko pamoja. Muwe na siku njema.